Nao walimu wa sekondari msingi kutoka kaunti ya Uasin Gishu wanaandamana hii leo mjini Eldoret kulalamikia malipo duni ya mishahara na kuandikwa kazi ya kudumu na serikali kuu. John Wanyama yuko huko na tunaungana naye hivi sasa mubashara kwa maelezo zaidi.
Naam, Mashirima, katika kaunti ya Uasin Gishu hapa niko katikati mwa mji wa Eldoret. Walimu hao tayari wamekusanyika hapa katika uwanja huu wa Nandi Gardens ambao wataanza maandamano yao wakati wowote kuanzia sasa. Wanasema kwamba serikali ni wakati mwafaka iangalia matakwa yao, ila pasi na kufanya hivyo hawataelekea kule madarasani kuwafunza wanafunzi, na utajua kwamba shule zimefunguliwa tu hapo jana. Tumeweza kuona maandamano haya mkiyafanya kwa muda mrefu. Kwa majina unaitwa nani, mwalimu, na matatizo yenu ni yapi? Mbona mnaendelea na maandamano haya?
Kwa majina naitwa Faith Kemboi, mwalimu wa intern katika kaunti ya Uasin Gishu. What our problem is or what our concern is or what our plight is that we want confirmation. We want the government to confirm us into PNP because a teacher, in JSS we have two categories of teachers. We have interns and PNP teachers. Interns are given even more workload than PNP teachers, but when it comes to the payment, PNP teachers are being paid more, and interns we are only earning 17,000 shillings. 17,000 shillings in this current economy. We have kids who have to go to school. We have our parents who are supposed to cater for. We have health issues we are supposed to go to hospitals. We don't have even any cover that is covering for us. So our plea to the government is that we want to be confirmed into PNP. If not PNP, these teachers will not and they will never step into those classes. We will continue doing this from today, and we will continue doing this even up to that 1st August. Yes. That is what we'll be doing. Again, parents, I don't know what Kenyan parents are doing. You're just seated at home. Those children will be taught by Ulimwengu because you are not going back. And that is our message. We are not going back. Not only in Uasin Gishu, but Kenya-wide, national-wide, no intern is going back. Punda amechoka. Asante.
Dadangu, unaitwa nani? Na tuko katika kipindi cha Kiswahili, tafadhali naomba ujaribu kuzungumza Kiswahili. Matakwa yenu ni yapi?
Kwa majina naitwa Masi. Mi ni mwalimu Uasin Gishu. Our plea to the government, tunaomba serikali watu confirm. Sana sana tunaangalia MPs wanapeana barua huko nje, wanapeana barua, wanapea watu waligraduate 2023 na unapata watu tumegraduate 20, as early as 2013, 2014, 2015, we are still outside there hustling. Na watu wa 2024 hata this year wengine wamepewa barua kwa sababu saa hii serikali ni unajua nani? Sisi hatujui mtu, sisi ni watoto wa hustlers. We voted for the government there waende watutetee, but what do we get in return? We are just suffering. So as our plea as Kenyan teachers, yani tunaomba tu serikali kwa unyenyekevu, Nancy Macharia mahali huko, our Kenyan MPs, president wetu mahali huko, this is your hometown. We are really suffering. Check on us. Tunaumia sana kama walimu. Unapata hiyo mapato yenye tunapata mwisho wa mwezi haitutoshi, haitutoshi kabisa. Tuko na mahitaji, wengine wetu ni wazazi, tunasomesha pia watoto wa nyumbani huko. Wazazi waliuza shamba watusomeshe university, lakini ukiona mapato yenye tunapata saizi sio sawia na kazi yenye tunafanya shuleni. Unapata wanafunzi wa JSS kwa mashule nyingine ni mingi, hizo subjects zenye hao wanasoma ni mingi, walimu ni wachache, mapato ni kidogo. Tunaomba serikali ndipo CBC ifanye kazi, tunaomba mtu confirm and you compensate us. We are suffering.
Asante sana. Ndugu yangu, unaitwa nani mwalimu?
Kwa majina naitwa Senator Korir, mimi ni mwalimu wa JSS intern Uasin Gishu County na niko na kazi moja ya kuambia serikali. Kitu ya kwanza, kama sisi walimu wa JSS intern, tunaomba serikali watu confirm into PNP. Last year TSC ilitangaza kuajiri walimu wa sekondari. Sisi walimu wa JSS hatukubaliwa kuapply hizo kazi. Tuliambiwa tutaconfirmiwa January. January waka extend. Tumeenda kotini wakasema intern illegal na hivyo lazima Nancy Macharia afuatilie na akubali kutuconfirm mwezi wa 6. Kama sivyo haturudi shule kamwe.
Kama sivyo, sisi haturudi shule kamwe. Ukiangalia matatizo tunayopitia tukiwa huko JSS shule, kama mimi for example, nafunza agriculture, nafunza home science. Mimi hata sikuwahi fanya agriculture kwa shule yenye nilikuwa na home science. Niambie hao watoto wanaelewa nini? Kama mimi mwenyewe ni mwalimu wa hesabu na hata nafunza kama chemistry. Shule yenye nilikuwa mimi sikufanya chemistry. So tulijitolea kusaidia JSS ndio watoto waweze kusoma, lakini wazazi na serikali na wazazi hawataka kuunga mkono. So let us confirm JSS teachers. Thank you.
Naam, Mashirima, vile umeweza kusikia walimu ni wengi hapa ambao wangependa kuzungumza, lakini tutakuwa tunazungumza nao katika taarifa zetu za hapo baadaye. Vile umesikia vilio vyao, wanasema kwamba serikali iweze kuwapa mishahara na pia iweze kuandika kuajiri kazi, kwani wanasema kwamba wengi wanafanyishwa kazi nyingi sana wakiwa kule shuleni, lakini sasa mapato na kuajiriwa ni jambo ambalo wanauliza. Wako hapa, kama mpiga picha wangu atakuonyesha tu, ni mamia ambao wamejitokeza kuhakikisha tu kwamba wanashiriki maandamano haya siku hii ya leo, na wanasema kwamba wataandamana hadi pale serikali itakaposikia matakwa yao. Kutoka kwangu Mashirima, sina la ziada, kwako studio.